Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ni stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambayo imetupilia mbali hoja za pingamizi za awali za mfanyabiashara James Rugemalira na wenzake wawili ikiwemo ya kutaka kuachiwa huru. Mbali ya Rugemalira, mshtakiwa mwingine ni Habinder Seth na Joseph Makandege ambao wanakabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo ya utakatishaji wa fedha na kusababisha hasara ya dola za Kimarekani milioni 22 pamoja na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 309. Rugemalira na Seth walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 19 mwaka 2017. Uamuzi huo umetolewa mahakamani hapo na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi, ambapo katika hoja za mshtakiwa wa kwanza James Rugemalira ambazo aliziwasilisha Februari 29 mwaka huu 2020, alimtaka mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP atoe kibali cha kumwachia huru, na ikiwa atashindwa kufanya hivyo basi mahakama hiyo imuondoe katika kesi hiyo, huku Makandege ambaye ni mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo akiwasilisha hoja zake Machi 26 mwaka 2020 zilizodai ya kwamba kuwepo kwa mapungufu katikati ya mashtaka yanayomkabili. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai kuwa mahakamani hapo ya kwamba shauri hilo lililetwa kwa ajili ya kusikilizwa uamuzi mdogo wa mapingamizi ya awali ya mshtakiwa wa kwanza na watatu katika kesi hiyo. Katika nukuu yake, wakili Simon amedai ya kwamba Mheshimiwa, shauri hili limekuja kwa ajili ya kusikiliza uamuzi mdogo wa mapingamizi ya awali yaliyotolewa na mshtakiwa wa kwanza na watatu. Upande wa jamhuri tupo tayari kwa ajili ya kusikiliza uamuzi huo. Akisoma uamuzi huo, hakimu Shaidi amesema kwamba mahakama yake haiwezi kutoa amri kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini, yaani DPP, wala kumwachia mshtakiwa kwa sababu haina mamlaka ya kufanya hivyo, na wenye mamlaka kufanya hivyo ni Mahakama Kuu kwa mujibu wa sheria na kibali cha DPP. Katika nukuu yake, hakimu Shaidi amesema kwamba kutokana na mapingamizi yenu, mahakama yangu haina mamlaka kutekeleza hoja zenu. Mahakama hii ina uwezo wa kutaja tu na kusoma maelezo ya mashahidi ikiwa upelelezi umekamilika na mkurugenzi wa mashtaka nchini ametoa kibali cha kuiruhusu Mahakama Kuu kuendelea kusikiliza kesi hii. Endelea kudai ya kwamba yote mnayolalamikia mahakamani hapa, mahakama yangu haina mamlaka ya kuyatatua. Hivyo kama mnaona kuna mambo hamridhiki nayo, naomba mpeleke hoja zenu Mahakama Kuu. Baada ya kueleza hayo, mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Seth aliiomba mahakama hiyo isaidie kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo, kwani imechukua muda mrefu kuanzia kusikilizwa, ukiachilia mbali uamuzi aliofanya mwaka jana wa kuandika barua ya kukiri makosa yake na kuomba makubaliano na DPP bila kupata majibu. Hoja za Habinder Seth, hakimu Shaidi amesema kuwa hakuna mamlaka inayopenda kuchelewesha kesi na kuongeza kuwa kama angekuwa na mamlaka hiyo angeshaifuta kesi hiyo. Kuhusu barua aliyoiandika kwa DPP, hakimu Shaidi amesema kuwa utaratibu huu wa kisheria ni baina ya ofisi ya DPP na mshtakiwa, hivyo mahakama hiyo haihusiki kwa chochote, bali inasubiri taarifa tu kwa ajili ya utekelezaji wa maamuzi yatakayofikiwa kwenye makubaliano. Baada ya uamuzi huo kutolewa, mshtakiwa Rugemalira alikubaliana na uamuzi wa kwenda Mahakama Kuu na kuomba apatiwe nakala za uamuzi. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 21 mwaka huu 2020 kwa ajili ya kutajwa. Stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota ya nguvu kutokea mahakamani, Mikandaba.